Yes, as usual kama unavyofahamu pia bwana, content ni nyingi na mwenye content zake mjini mara nyingi pia huwa ni msemaji DC mwenyewe, semaji la Insta, Mwijaku. Na jamaa pia na majina mengi sana, influencer.
DC kipenzi cha Watanzania, kada mpambanaji, mbunge mtarajiwa, spika aliyeshindwa kupata kura zilizotosha, yote hizo si majina yangu.
Kwa nini speaker?
Asi niligombea uspika wakati Dr. Tulia anachaguliwa, miongoni mwa fomu zilizopita, raundi ya kwanza na raundi ya pili zilipita fomu tatu ambazo zote Mheshimiwa Rais kwenye kabineti yao walizikagua, lakini wakampa Tulia akapigiwa, Dr. Tulia akapigiwa kura. Kwa hiyo mimi na Tulia wote tumecompete sehemu moja. Kwa hiyo tunapokaa, tunapozungumza wasomi ambao kwenye reference yangu hata CV yangu nikiandika ni spika alokosa kura la raundi ya mwisho.
Bwana tuko vizuri, tumejipata.
Kwa hiyo spika pale Tulia alipokalia kichwa chake, Dr. Tulia alipokalia kile kiti chako, Hamad ningekuwa nimekaa mimi. Kwa hiyo yote ingewezekana chini ya jua.
Sio ndo ungesema da Mwijaku kwa sababu amekalia kiti basi tutapata shida mjini.
Shida msingopata, ningewastiri, ningewastiri.
By the way, hongera. Hii tunaweza tukaita kwamba kazura mimba haturudi tena. Mambo ni mazuri, mji umejipata, mji wa kwako, maokoto ni mengi.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kama ndio chawa wa kwanza kufika Europe, chawa wa kwanza kutembea Asia, Afrika na Europe. Hakuna chawa yoyote. Hao wengine wanapiga kelele tu, wanakauka makoo, waulize passport yako inasoma mwisho wapi, atakwambia South Africa, Asia, kamaliza.
Okay.
Lakini ukija kwenye chapa yangu Europe nimetambaa, nimeivuruga.
Europe umetambaa. Najua umepata nafasi kubwa sana kwenye safari yako. Tuanze kwanza kwenye safari yako.
Ndio.
Hatujapata nafasi ya kuzungumza na wewe Mwijaku.
Toka nimetoka Europe.
Kuna vitu vingi sana vimefanyika, exposure, namna ambavyo umejifunza.
Kabisa.
Kitu gani cha msingi ambacho pia umeexperience tofauti na nchi yetu? Kama unavyofanya pia mara nyingi sisi tukitembea huwa tunajifunza. Kitu gani cha msingi umejifunza sana sana Mwijaku?
Chochote kitu unachoamua kukifanya, fanya kwa ukubwa. Yaani iko kitu wenzetu wamepiga hatua. Yaani simona hapa leo ni presenter wa Mastory, Carrymastory. Don't take it for granted. Yaani usiichukulie easy kwanza kazi yako. Yaani usiseme tu nipo hapa nafanya kwa sababu nile. Fanya kwa ukubwa. Wenzetu kitu chochote wanafanya hawafanyi kiutoto, wanafanya kwa ukubwa. Yaani jambo lolote analofanya analifanya kwa ukubwa kwa sababu anaamini likitoka litaleta impact kwa jamii yake na yeye mwenyewe litabadilisha lifestyle yake. Ambacho wabongo wengi utasikia anafanya, utasikia mimi niko najishikisha Carrymastory hapa lakini nipo natafuta michongo mingine. That big mistake. Unajua kauli huumba, eh? Ukisema unajishikiza na Mungu naye anakufanikisha pale ujishikize tu. Lakini ukifanya kitu kwa this is my life, ukifanya kitu kwa kubwa lazima upige hatua. Mimi nimebadilika totally kabisa.
Nimeichukua hiyo Mwijaku.
Yaani usipoteze, usisikie mawazo ya watu. Ile njia yako iliyochora, unajua kati binadamu kuna ile sauti nyembamba inakuja kwako kichwani mwako inakwambia one day yes, fanya hivi, hii ndio njia yako. Lakini nje kuna watu wengi wanabweka, wanakuambia no, usifanye hivi unajidhalilisha, usifanye hivi unafanya hivi. Usifanye. Mimi ningeanza kusikiliza watu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesoma Mzumbe chuo kikuu, nikaja nikasoma University of Dar es Salaam. Baada ya kuingia kwenye kuigiza, nilikuwa nasikia miruzi mingi sana ya watu. Wewe umesoma, njoo ufanye kazi huku, white collar job, njoo kuna mabenki yanakutaka. Hadi watu niliosoma nao walikuwa wananyoshea vidole. Wewe unapotea, unakuwaje hivyo, unaenda kwenye media, unaenda kwenye entertainment wakati umesoma, tena una performance yako nzuri, njoo huku. Kwa kila mtu alikuwa anasema ya kwake. Lakini leo wale waliokuwa wananyoshea kidole wanakuja kunikopa mimi, DC na uwekezaji naomba unisaidie, au mwingine DC naomba connection, nataka nionane na mtu fulani. DC naomba nikutanishe na Try Again, nikutanishe na Salah, nikutanishe na GSM, nikutanishe na Vunja Bei, nikutanishe na waziri huyu, nikutanishe na huyu. Yaani yeye anakuja kuomba connection kwangu, namuuliza ile GPA na ile ofisini pale benki haijasaidia. Kwa hiyo life it's all about connection na kufocus. Amini unachokifanya. Mimi niliamini. Mimi ndio mwanzilishi wa kwanza kuongea. Baba Levo aliiga kutoka kwangu kwa sababu alikuwa msanii yeye. Mimi ndio nikaanzisha ili hamasa la wasanii, kumsifia msanii, kuongea msanii, wakaja wakaiga kina Juma Lokole, kina Aristote, kina Baba Levo, huyu Doto Magari naye kaibwa. Mimi ndio mwanzilishi wa kwanza. Nyinyi waandishi wa online wote washahidi, nyinyi ndio mlikuwa mnanifuata mimi, bwana kuna hichi unasemaje? Mimi mtu wa kwanza kumuongelea alikuwa Irene Uwoya, alivaa nguo ile ambayo ya beach akapiga picha ikazua taharuki nchi nzima. Mimi ndo nikaja nikaenda kumwambia live, ulichofanya sio tamaduni yetu. Watu wakasema huyu mbona anawazungumzia wasanii hivyo? Nikaja nikaanza kumzungumzia Mwambino, nikaja kuzungumzia Harmonize, nilimwambia Harmonize baada ya Harmonize kutoka kule uchafuni, nikamwambia Acha kufanya kolabo nyingi, unakuwa kama mwanamke malaya, acha. Maana alikuwa atoka alivyotoka anazurura, anaonekana kila sehemu. Mimi ndio mtu wa kwanza kumnyoshia kidole, ili muuma, lakini baadaye akaambia Mwijaku, yale maneno uliongea yalinigusa ndani ya moyo wangu, nimebadilika. Kwa hiyo mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha hii swala la kusifia, kuleta wanasema upambe, uchawa, ni mimi ndio niliuanzisha. Nyinyi mashahidi, hao wengine wote kunguni waliiga kutoka kwangu. Huyu Baba Levo alishindwa kuimba, alijua kwenye kuimba hakuna hela, hakuna maisha. Sio alikuwa na grupu lake na nani yule Peter Msechu, walikuwa wanajiita Tumbili. Akalivunja akakimbilia huku. Wacha na mimi nianze kuropoka kama Mwijaku baada ya kuona kuna fursa. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajifunze kupitia mimi na wanishukuru mimi. Na ndio maana mimi kila siku nimekuwa nikipiga hatua. Kwa sababu gani? Nawaonyesha kuwa huwezi kila siku kumsifia msanii, huwezi kila siku kuisifia tu taasisi moja. Ndio maana nimewaonyesha mimi nilianza kwanza kuisifia taasisi, nikaja nikasifia maduka, nikaja nikasifia wasanii, nikaja nikasifia nchi. Sasa hivi naombwa na mataifa mengine kuanza kuwatangazia vitu vyao. Mimi ndio chawa wa kwanza na saini mkataba Ufaransa wanaomba niwafanyie 1 2 3 4 5. Indonesia wanaomba niwafanyie 1 2 3 4 5. Ni IQ kuchora njia. Mwakani mambo mengi yatakuja. Mimi sio chawa ambaye nakwenda kununua gari mzungu ameipima ili bumper liwe hivi na nyuma liwe hivi.
Sawa.
Mimi nakwenda kuchukua machuma na liongezea uzito. Naona ufahari gari ina muonekano mzuri, kumbe najisababishia ajali. Mzungu sio mjomba wako kukwambia mbele na nyuma lazima tu equalize uzito. Wewe unakwenda kuchukua mabati unajaza mbele, unajisifia gari imekuwa pimped, kumbe unajitahadharisha, unajiwekea mazingira hatari ya kupata ajali, ufilie mbali.
Sawa Mwijaku, kama ulivyosema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia ni wa kwanza kwanza kabisa kuanzisha mazingira ya kumpata Mwijaku, I mean Baba Levo, kumpata Aristote Juma Lokole. Nakutana na comment nyingi. Mwijaku, Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wanazalisha vijana wengi sana wasitafute kazi, wasijichanganye, wanataka kuwa na wenyewe machawa, kuwapigia watu makelele kama hivyo, kwamba unazalisha vijana wengine ambao ni vijana za taifa la hovyo, kwa mujibu wa maelezo ambayo watu wanadai kwenye mitandao. Labda pengine unaizungumziaje hii?
Na kwanza niwaambie watu uchawa, mimi niko naandika mswada, nataka nionane na waziri wa vijana, hii wairasimishe. Hii ni ajira na tunapata pesa nyingi sana huku. Kwa hiyo nataka irasimishwe kwa sababu sasa hivi tunalipa kodi, lakini nataka irasimishwe. Nipo naandika mswada wangu, then nitaenda kwa waziri wa vijana nimkabidhi, aipitie, akiona italeta maana basi aibue hoja mswada bungeni. Kama wataweza kupitisha, hii ni iwe ajira kama ajira nyingine.
Hii ni ya kwako peke yako na Baba Levo?
Peke yangu naandika huko.
Baba Levo amezungumza, amesema anataka kuanzisha ofisi ya machawa.
Sio ofisi. Sasa huwezi kuanzisha ofisi kama hujapata kibali. Yaani kibali, ndio maana umesikia watu wameanzisha massage zimefungiwa. Kwa lazima kitu kiende na ethics. Ndio maana nakwambia kuna kukurupuka afu na kutumia akili. Lazima kwanza uihusishe serikali. Serikali ninapoandika mswada wangu, waziri wa vijana ataiangalia. Je, nchi itafaidika kwenye kodi upande upi? Akishajua tunafaidika kwenye kodi upande upi, sasa wewe utakuwa na uwanja mpana kuanzisha ofisi sasa ya kuwa train machawa wanatakiwa weje. Na mfano kama mtu kama Doto anatakiwa ni, kwa sababu Doto kabla ya kuja kuwa chawa huko alikuwa mwizi. Kwa sababu ni mwizi alikuwa, hata mwenyewe anakiri alikuwa mwizi.
Ah, kumbe
Kinondoni alikuwa anakaba na alishafungwa, ni mtu ambaye tayari maisha yake alishaharibika. Ila kupitia mimi alibadilisha lifestyle yake mpaka sasa hivi ameacha wizi, ameacha madawa kulevya, amekuwa mtu safi. Kwa kitu kama hicho ni vivid example. Unapoambiwa thibitisha kazi yako inaokoa jamii with vivid example, kwa mfano uliokuwa hai, na msimamisha mtu kama Doto Magari. Alikuwa mwizi mtaani, alikuwa mkabaji.
una uhakika?
Na mwenyewe alikiri, alisema kwa alishafungwa. Nisikufiche, aliiba, yule aliwahi kuiba hadi kwa polisi. Yaani kwa kamanda alienda kuiba na akaiba, akakamatwa, akafungwa. Na mwenyewe sijuzi alisema nilifungwa lakini nimeachiliwa, nimeacha wizi, nimeacha kila kitu, which is very good. Miongoni mwa vijana ambao mimi am so proud na nipo katika mswada wangu, yeye ndio sasa hivi natafuta majina yake ya halali nimweke kwenye mswada wangu, aitwe bungeni.
Sasa
Ngoja nimalize. Aitwe bungeni kama kijana ambao ni testimonial, ushahidi kwa vijana wanaweza wakatoka kuacha wizi, kuacha madawa kulevya, kuja kuwa vijana wazuri. Kwa hiyo hii sekta ya uchawa irasimishwe sasa, ili vijana sasa wa penetrate waweze kujinufaisha. Huwezi kufungua ofisi au taasisi kabla hujarasimisha, kwa sababu lazima watu wajue. Unaweza ukafungua ofisi ukaambiwa wewe unatakatisha pesa. Hii ofisi umeitengeneza ili kutakatisha pesa, au ofisi umeitengeneza hii mnafanya biashara haramu. Kwa sababu leo utasema bwana, nimefungua ofisi ya uchawa. Serikali imepitisha mswada kama kuna uchawa kuna hela. Je, neno la uchawa ni sahihi au tutumie influencer?
Kwa unapoandika mswada kwa waziri husika, atapitia, atasema sasa tusiite labda uchawa, tuite influencer au tuite wapambe. Na hawa wapambe sisi huku kuna hela nyingi sana. Nisikufiche, miongoni mwa pesa serikali itukabe tu, mimi nalipa kodi, iwakabe na wachawa wengine tulipe kodi tuisaidie nchi. Imagine natoka hapa na kwenda Paris, nalipwa dola 25,000. Dola 25,000 sasa na shilingi ngapi? Nakuuliza dola 25,000, 25,000 sasa na shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana za Kitanzania.
Nanunua yale makopo ya ndugu yenu aliopewa na bosi wake, mimi nanunua manne.
Makopo unamaanisha nini gari?
Ile gari yake hali akanunua kapewa zawadi. Wewe unapewa zawadi na mwanaume mwenzio, unategemea nini? Yaani mwanaume mwenzio, nisikilize wewe, hata kazi ufanyeje, mwanaume mwenzio akulipe kile unachostahili kulipwa.
Kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Yaani mwanaume mwenzio anakuja anakupa gari, wewe utalipa fadhila gani?
Kwani wewe bosi wako akikulipa fadhila ya gari
Huoni? Hawezi. Na hakuna bosi atakayeweza kunilipa fadhila ya gari, labda wewe bosi awe mchafu. Ukiona mwanaume mwenzio anakununulia gari anakupa, anategemea fadhila kutoka kwako. Wewe utamlipa kitu gani? Wewe maskini, familia yako maskini. Manake mwisho wa siku mbeleni utashindwa kumlipa, utamlipa fadhila ambayo itaondoa utu wako. Na hicho kitu ndio maana huwezi kukuta mabosi wote makampuni haya.
lakini yeye
Unasikia wanasema huu ni mfanyakazi bora. Kwa nini hawampi gari? Utaona mfanyakazi bora atapewa bonus kwenye mshahara wake, utaambiwa tutakuingizia mishahara miwili. Mfanyakazi bora, bwana kampuni imekuzawadia wewe na mke wako, wewe na familia yako mwende mbugani, au wewe na familia yako mwende Dubai. Hizo ndo zawadi zinatolewa kwenye taasisi, kampuni bora. Ukiona bosi anatoka nje ya taasisi anakwambia mimi tena anathibitisha mimi nimenunuliwa na, bora angesema taasisi imeninunulia. Unajua ukisema taasisi kidogo inaweka boundaries, unasema yes, kumbe taasisi wenyewe wamejitathmini, maana kuna management imekaa imejiathiri. Lakini ukisema fulani kaninunulia, ni mwanaume mwenzio unajisifu amekununulia gari, wewe utamlipa nini kama mtoto wa kiume ambaye huna uwezo wa kununua ile gari? Utamlipa kitu gani? Ndio hapo tunakuja kupoteza vijana. Lakini hatujui, tutakuja kuona siku baadaye tukiwa tunapambana pale leaders, tunatoa michango, jamani mwenzetu yuko hospitali taabani.
kitu gani hicho? Lakini Baba Levo kwa mujibu wa maelezo yake yeye anadai kwamba alikuwa na pesa kiasi fulani, akamwambia bosi wake ana kiasi fulani, ndio maana akanunua lile gari.
Ndio nakuja mimi sawa.
Na ile ni gari yake ya tano.
Vunja Bei alimnunulia mwanamke gari kwa sababu tulijua kabisa Tesi alikuwa anamtaka. Akamuongezea Tesi alikuwa na IST, akamuongezea, akanunua sijui Crown sijui hali ile, akamuongezea. Fadhila zake tunajua Tesi alichompa fadhila Vunja Bei, maisha yakaendelea. Kwa mwanamke tunajua Tesi alikuwa na hela akaongezea. Unajua alichomlipa Tesi, alichomlipa Vunja Bei kitiki cha blue, ambao hatuna maneno ya kusema. Mimi Vunja Bei ni rafiki yangu.
Kitu cha blue kwenye Instagram unamaanisha au?
Kitiki cha blue ni tayari fadhila amerudisha. Mimi leo, mimi Harmonize, mimi juzi mimi nina magari matatu, nina Brevis, nina Alphard, nina Dualis.
Basi Baba Levo amekuzidia na magari matano.
Sasa magari matano sio ya kwake, kanunuliwa. Yeye mwenyewe anakuambia nimenunuliwa. Kwa hiyo yeye lazima ajiandae kulipa fadhila. Fadhila ipi? Mimi na wewe hatujui.
Kwa hiyo unaweza kuniambia magari yote ya Baba Levo yamenunuliwa na Diamond?
Mwambie akuonyeshe gari alilonunua yeye. Yeye niambie akuonyeshe gari alilonunua yeye. Hili nimenunua mimi. Mimi magari yangu yote nimenunua mimi hapa. Receipt hadi mtu muuzaji nakuletea huyu kaniuzia. Bwana kweli kajichanga changa huyu alikuwa ananisumbua mwishoni huyu. Nimenunua mimi.
Na ile Alphard ulinunua mwenyewe?
Unauliza tarabu Pemba tena.
Mbona ulisema ulipewa na mke wako ile?
Sasa mke wangu mimi na yeye ni mwili mmoja. Mimi ni mwili mmoja. Kwa sababu ni mke wangu ule ananiobey mimi, ni mwili mmoja. Chake changu, changu chake. Kwani pale mnapoungana mchungaji anasemaje au imamu shehe anasemaje? Mmekuwa mwili sasa.
Mmoja. Sawa, hapo hapo. Lakini pia bana Baba Levo naye ametoa siri yako moja ya ndani kuhusiana na mgorofa, mjengo wako mzito ambao pia amesema kwamba unajenga na utafanya part kutuonyesha ule mjengo. Labda pengine lina ukweli kiasi gani?
Mimi huwa napenda sifa sana, nisikufiche. Lakini sifa za kijinga sizipendi. Yaani mimi sio kama Mwambino. Unamsifia unamsifia Mwambino kapoteza bilioni 4 afu na yeye mwenyewe nakubali natanua mapua tu. Milioni 4 nimepoteza. Mimi sipendi sifa za kijinga. Mimi ningesifiwa kitu cha halali. Nakwambia. Alafu kitu kingine, mimi ni kijana, kwani nikimbilie kujenga? Mimi unapoenda kujenga hela unaizika. Unapotaka kujenga hela unaizika. Lakini ile hela labda milioni 200 ambayo unataka kwenda kujenga sijui gorofa nini, ukiichukua ukiizungurusha ndani ya mwaka mmoja ukafanya biashara, ukaenda China ukaleta bidhaa, itakuingizia shilingi ngapi? Hivi mimi ni mjinga kiasi gani nichukue milioni 200 au bilioni 1 nikajenge gorofa, niache ile hela kuizungurusha? Basi nitakuwa shuleni sijakaa, sijasoma, sina faida ya kusoma. Sina faida ya kusoma. Mimi kiwanja ninacho.
Lakini kujenga siwezi kujenga leo wala kesho. Yaani hela niache kuizungurusha iniingizie pesa, nichukue hela nikajenga. Siwezi kuwa mpumbavu kiasi hicho.
Kwa hiyo gorofa lile la Kigamboni sio la kwako.
Na gorofa liko wapi?
Kasema unajenga Kigamboni.
Kasese ndio maana nikamwambia mimi, of course alikuwa anataka kunisifia, anataka kuniletea uchawa ili nimpe hela zangu za Europe. Siwezi kumpa. Sina uwezo wa kujenga gorofa. Hela ninayo, lakini hela naizungurusha. Najua yeye ananisifia kwa sababu anajua sina madolari nimeshalipwa, nimtoe kama anavyomsifia Mwambino, lakini mimi sifa za kijinga sikitaki. Jamani ndugu zangu, gorofa sio kwa hapa useme unainua hivi unafunika gorofa hilo hapo. Unainua unafunika gorofa hilo hapo. Gorofa ni nyumba. Gorofa moja ya gorofa moja zaidi ya bilioni 1. Naitoa wapi? Unaambiwa nondo tani 30 zinakaa kwenye nini wanaita sijui silabu. Chini unaambiwa jamvi nondo tani 30, silabu tani 30, juu tani 30. Natoa wapi hizo hela mimi? Unaambiwa mara cement, mara unaambiwa magypsum, mara unaambiwa sijui wiring. Hizo hela nazitoa wapi mimi? Yaani niache kuzungusha hela niende nikajenge? Kijana yoyote nakushauri, usikimbilie kujenga. Kujenga ni uoga wa maisha. Cha msingi kubwa unachotakiwa kufanya, ile hela yako nunua kiwanja kihifadhi. Kama mimi viwanja ninavyo. Usije ukaroga usinunue viwanja, nunua viwanja, ardhi nunue. Iwekee alama zako, kama fence yako unaweka, unaituliza. Ile hela ya kujenga, fanya biashara. Ndani ya mwaka mmoja ukiwa na milioni 100, ukienda China kuleta mzigo inazaa zaidi ya milioni 200. Uko wapi? Haya, katika milioni 200 ukatoa milioni 100 ukajenga milioni 200 zile ukaendelea na biashara. Umeshindwa. Kwa sababu gorofa sio kwa hapa, gorofa ni zaidi ya bilioni 1. Ili usimamishe gorofa ikamilike bilioni 1.3. Nimeona walojenga magorofa, mimi sinauliza. Kwa hiyo nipoteze bilioni 1.3 niache kuizungusha? Sijakuwa mjinga. Nimekaa University of Dar es Salaam 3 years, nimekaa Mzumbe 3 years. Na ninaposoma huwa watu wanaosoma Mzumbe waulize kuna Eco 100, Economics 100, tunaita Eco 100. Ile inakufundisha nini? Opportunity cost. Mtu alosoma uchumi anajua neno linaloitwa opportunity cost. Muulize nipe theory ya opportunity cost inafanya vipi in real life, atakupa majibu yake. Mwambie mashabiki wa Simba ambao kuna watu wanajiita mashabiki au wazee wa Simba, wanafanya presi, wanawatukana viongozi wetu kina Salim Try Again, kina Mangungu, wametumwa na watu baadhi kuchafua viongozi. Niwaambie waache.
Wacha utani.
Waache. Sijamuona shabiki wa Simba kila siku anaenda mpilani pale akazungumza upumbavu wanaozungumza hawa. Nilikuwa nimewahoji Simba wakati inafanya vizuri, inamfunga Horoya yule. Inamfunga ndani nje. Mbona tulikuwa tuwaoni kusimama kuzungumza? Leo Simba inafungwa wanasimama wanazungumza. Walikuwa wapi wakati Simba inafanya vizuri? Niwaambie mimi najua wametumwa, najua kuna pesa wamepewa, na wapa onyo. Kama una content yako nenda kaishushe. Nitakuja kuwafanya kitu kibaya nije nionekane mtu wa ajabu hapa, jamii nishangae. Sisi wanachama wa Simba tunajua katika timu ni upi. Sisi wanachama wa Simba tunajua mchango wa Mohamed Dewji katika timu ni upi. Sisi wanachama na mashabiki wa Simba tunajua Murtaza Mangungu anawafanyia nini, anawawakilisha vipi wanachama hasa kwenye hoja zetu. Na nimuombe mbunge Kigwangalla, my brother, kaka yangu, na mheshimu, asiingize siasa kwenye mpira. Kama ana tofauti na rais wa heshima wa Simba, waziweke pembeni, wasizihusishe na Simba. Nipo chini ya mguu wangu, na mheshimu sana kaka yangu, kiongozi wangu, my brother from another mother. Na mrespect sana, najua hasla zake na najua namna gani anavyopambania hasa jamii inayomzunguruka. Asituvuruge sisi mashabiki wa Simba.
Unaniambia kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatumwa kuivuruga Simba.
Wanatumwa kwa kiasi kikubwa. Murtaza Mangungu au Salim Try Again sio yeye anayecheza mpira, anayecheza uwanjani. Wakati Simba inafanya vizuri, hawa mbona hatukuwaona wakisimama kuisifia Simba? Walikuwa hawaonekani kuisifia Simba. Leo Simba inafungwa 5. Kwani Simba ndio ya kwanza kufungwa 5? Timu nyingi zinafungwa 5 4 5 4. Lakini maisha yanaendelea. Wanawatia stress wachezaji, wanashindwa kufocus na mpira. Jana tunaenda kudraw na timu mbovu kabisa. Niwaonye, kama mmetumwa rudisheni pesa, tuacheni na timu yetu.
Nani anavuji?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.